Oya, funguo nayo ya kibegi. So ufike juu ukasema funguo hauna.
Yani iko kwenye mfuko wa zipu.
Au ukasema funguo haipo.
Inavunjwa hata kufuli.
Eh? Kwa tuna uhakika.
Oh, isikamilike. Hapa hata mtu afe ngoma lazima ifike.
Wapi huku?
Nyosha.
Nyosha. Hii ni sehemu ya gari.
Umechukua video?
Ya video.
Sasa ndo tayari tuko njiani, tuko na mheshimiwa hapa, ndio mwenye dhamana kubwa ya hichi kibegi ambacho alichodhaminiwa huko kushoto kwangu na mtaalamu Majapa mwana Simba kindakindaki, tukiwa katika safari ambayo tunaelekea kukipeleka kibegi juu ya mlima. Safari tunakwenda mdogo mdogo, haihitajiki kutumia nguvu nyingi. Hali ya hewa sio ngumu sana, ni kweli kwamba kibaridi baridi kipo, lakini hali ya hewa sio ngumu sana kiasi kwamba unaona hata mimi nipiga jezi yangu kama kawaida, tukienda mdogo mdogo tukiwa na kibegi. Lakini uzuri wa hichi kibegi na kilichofurahisha kabisa, kina kufuri ya kisasa kabisa ambayo kibegi imepigwa hii kufuri. Lakini tukienda mdogo mdogo tukiongozwa na mtaalamu hapa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba tutafika salama.
Kibegi
Mdogo mdogo tunaondoka, mdogo mdogo
ndo mwendo, ndo mwendo.
Kibegi kinaenda Uhuru.
Kibegi kinaenda Uhuru bwana.
Kibegi kinaenda Uhuru kufanya mambo yake.
Hapa ni wapi? Kilimanjaro. Hapa ni wapi? Mlima mrefu. Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Tumefika eneo lenyewe la tukio ambalo tuliokuja kukusudia. Tunawaambia sana Watanzania, tunawaambia sana Watanzania, tunawaambia wana Simba Sports watulie, wakae kwenye TV, waangalie namna ambavyo kibegi kitakavyosafiri kwenda katika kilele cha mlima mkuu wa Kilimanjaro. Tunashukuru hali ya hewa ni nzuri, inasababisha mtu yoyote unaweza ukatembea kwa kujidai, usiwe na hofu. Niko na ndugu yangu hapa, hatuna wasiwasi, tuko vizuri, tumejipanga. Leo hadithi moja tu kuelekea mlima Kilimanjaro.